Vipi? Karibu tena katika jukwaa la Msichana Jasiri, na leo na kukutanisha na rafiki yangu ambaye ameweza kusimama mstari wa mbele katika kuhakikisha anazitokomeza ndoa za utotoni na wasichana wanapata haki ili kuzifikia ndoto zao. Hii si rahisi kama unavyodhania. Mimi ni Michelle Caesar. Hebu fuatana nami, huenda nawe akazibadili fikra zako. Pale ulipoamua kuwa kinara katika kuzipinga ndoa za utotoni, ni kipi haswa uliona watoto wanahitaji au tatizo lilikuwa kubwa kwa kiasi gani na hata kuamua kusimama mstari wa mbele katika kulipinga hili?
Ni zaidi ya mamilioni kila mwaka wasichana mbalimbali wamekuwa wakiathirika na hizi ndoa za utotoni, ikiwemo kunyimwa haki yao ya msingi ya elimu, kuathirika na masuala ya afya ya uzazi, pamoja na kukosa malezi kutoka kwa wazazi wao, na vile vile kupitia migogoro mbalimbali wapo katika familia, ikiwemo kupata changamoto ya kuweza kupigwa na waume zao, kwa sababu wanakuwa bado hawajafikisha ule umri sahihi ama kufika katika kiwango cha kuweza kujitosheleza kumudu mahitaji ya familia.
Hebu niambie sasa Jenniffer, unaweza kuzimudu vipi changamoto katika kuhakikisha hawa wasichana wadogo wanapata elimu katika kujilinda na hizi ndoa za mapema?
Cha kwanza, bado hajatolewa mabadiliko chanya ya kuweza kutatua hii changamoto ya ndoa za utotoni, kwani tukiangalia sheria ya mwaka 1961 kifungu namba 13 na 17 kinaidhinisha kwamba mtoto wa kike mwenye miaka 14 anaweza kuolewa kwa ridhaa ya mahakama na miaka 15 kwa ridhaa ya wazazi. Hivyo basi, kama bado sheria haijaweza kutoa maboresho sahihi kuweza kumlinda huyu msichana, basi inakuwa ni changamoto kwetu kama wanaharakati, lakini haizuii jitihada zetu za kuweza kuendelea kupaza sauti. Mtazamo wa jamii umebebwa ama kushikiliwa zaidi na ile miongozo inayoongoza jamii, ikiwemo dini, mila pamoja na desturi, ambavyo kwa pamoja vimekuwa vikishikilia na kuweza kuruhusu msichana kuweza kuolewa chini ya umri wa miaka 18.
Mihimili mikubwa katika jamii inaonekana kumkandamiza msichana. Natamani kujua kutoka kwa vijana wengine. Je, msichana kujitokeza na kuzipambania haki zao, wameweza kufaulu kwa kiasi gani? Na kisha tutarejea kwake.
Inaweza ikawa ikaleta impact kubwa sana kwenye jamii, kwa sababu jamii ikishaona mwanamke mwenyewe ameamua kujitambua na kuingia kwenye harakati hizi, ina maana na motivate watu wengine ambao ni wanawake waweze kufanya vizuri zaidi.
Vijana wengi wamekuwa wakihamasika kwa ile kazi ambayo ninafanya katika jamii, na hivyo wengi pia wamekuwa wakinifuata kwa ajili ya kuomba ushauri na wengine wakitaka kushirikiana nami kindakindaki katika kumaliza swala hili za ndoa za utotoni. Na wengi sasa hivi wamefika katika mawanda mapana kwa kushirikiana na taasisi kubwa na kuweza kufika katika ngazi ambazo zinaweza kutumika kuwafikia wadau wengi ili kuweza kuleta mabadiliko chanya katika swala hili.
Kutoka kwa Jenniffer nimejifunza mambo mbalimbali. Cha kwanza nimejifunza kupambania ndoto zangu. Jenniffer ni mtu ambaye anapambania ndoto zake. Kwa hiyo kutokana na vile nimejifunza kupambania ndoto zangu, pia kuitumikia jamii. Jenniffer ni mtu ambaye anaitumikia jamii.
Kupitia zile kampeni pamoja na majukwaa mbalimbali ambayo tumekuwa tukifanya na kuweza kufikisha ujumbe ama kufikisha elimu sahihi katika jamii, naamini mwamko wao unaweza kuleta matunda mema kwa siku za usoni. Nitoe rai kwa kijana ambaye ananiangalia kwa sasa, tuweze kutoka katika kasumba na kuweza kuwa chachu ya mabadiliko katika jamii. Kwa sababu vijana ndio watu pekee tunaotegemewa katika taifa hili, kwa sababu kuna msemo umekuwa ukisema kwamba vijana ni taifa la kesho. Hapana, vijana ni taifa la leo. Ni watu pekee ambao tunaweza kutumia nguvu na hekima na akili tulizonazo katika kuleta mabadiliko chanya katika jamii.
Akili, hekima, busara na muungano wa vijana ndivyo vinavyoweza kuleta mabadiliko katika jamii endapo vitatumiwa ipasavyo, kwani taifa la kesho linaongozwa na vijana wa sasa. Mnaweza vipi kuzitumia nyenzo hizi katika kuiongoza jamii ijayo? Mimi ni Michelle Caesar. Kwa heri.